Kwamba mimi niliweka kelele akasema kwamba niachie mimi, najisikia vibaya kwa sababu ile ni kazi ya ushiriki. Kwa huwezi kumlazimisha mtu akupendi, lakini pale ambako mimi nimefikia sitaki kulinganishwa tena. Mimi nimekuwa, tunatamani wengine wakubwa. You know, hapana, siwezi kumkubalia mimi. Nyinyi mtakubali, lakini mimi siwezi kukubali kwamba yeye hawezi kufanya kazi na mimi.
Yeah.
Niliona, lakini pia nikasema sawa, ngoja tuone.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Nikampa Nyagomani akapeleka kwa mhusika basi. Lakini kusema kwamba mimi niliweka kelele akasema kwamba niachie mimi, najisikia vibaya kwa sababu ile ni kazi ya ushirikiano. Alikuwa sio kutamka hivyo, alikuwa ni kuangalia maneno gani nadhani kazungumza mbele za watu. Sio kila neno ambalo linakuja tu unaulizwa unalijibu kama utakavyo.
Yeah.
Tuache tu yapite ndugu yangu. Yes.
Yeah. Basi ongea neno moja kwa kuwatoa mashabiki hofu, kwa maana mashabiki sasa hivi walikuwa wanaamini kwenye ile kauli ya kusema kuwa umehusika pale kwa ajili ya wanataka na wao wakutoe.
Hapana, mimi nishatokaga mashabiki zangu sisi wote. Kwanza mimi mpaka mashabiki zangu wote. Kwanza sisi tushajipata kwanza. Yaani kwanza mashabiki wangu wote mpaka sisi wote hizi. Kwa hiyo kusema kwamba kutoka kwa niaba ya video ya Nyagomani hapana, ila wao walitamani kutoka kwa kupitia sisi. Kwa sababu sisi ni madirector wakubwa, sisi ni washabiki wakubwa. Kwa hiyo waliamini kwamba ndani yetu sisi kuna kitu kikubwa ambacho tunaweza kukifikisha kwao na kikaenda. Kikubwa ni kwamba tu video ile bwana imefanyika kwenye mikono yangu mimi. Kwanza editing, creativity na baada ya kushoot.
Rangi
Rangi sio mimi, ni sio mnafiki. Lakini sasa cha ajabu kilichonikera, video inamalizia wanandoto. Kuna interview moja nilisikia anazungumza kuhusiana sijui ile video kwamba wakisema waipe tunzo kwamba wataangalia sio wataigawaje sijui, akasema sio wataangalia mwisho imeisha na nini.
ya mtaigawaje.
Sawa, hakuna shida, tutakutana tena kwenye kazi zingine zipo. Mimi naamini kwa hilo, kwa sababu kuna kabla sijafanya kazi, kuna interview moja niliwahi kugundua anasema kwamba yeye hawezi kufanya kazi na mimi.
Yeah.
Niliona, lakini pia nikasema sawa, ngoja tuone, hakuna shida, kila mmoja afanye kwenye nafasi yake. Lakini mwisho wa siku nikatafuta na msanii wake, alafu ananiambia bro, nataka wewe kipaumbele wewe. Nataka wewe kipaumbele wewe. Anajua kwamba mimi nikiwa kipaumbele kitu gani kinapatikana. Kwa hiyo maneno mimi siku zote nasema kwamba maneno tu, acha hayo maneno na kazi ziwe kazi. Akifanya kazi kubwa, kazi nzuri, mimi nita appreciate, nitaiangalia, nitashare link fresh. Lakini pia mimi kama nitafanya kazi kubwa, kama atashare, inamwangalia yeye sasa, kwa sababu mimi naamini kwenye mkono wa Mwenyezi Mungu tu basi.
Yeah. Nyuma na My Time mshawahi kuwa na tofauti zingine huko nyuma?
Hapana bro, hapana, sidhani. Ni ile tu labda mimi nafanya kazi nyingi zaidi yake, sijajua, lakini mimi sijakuwa na utofauti na mtu yeyote, na ningekuwa na utofauti mimi hata kwenye vile Nyagomani singetokea. Lakini naamini mwanzo kulikuwa na ile, na sio kwamba waligombana sio na Sebastian, sijajua, lakini hata ukija kuangalia video ya nani, video ya DK ya Follow Bugatti ile True Music, video nzima nilifanya mimi peke yangu bro, lakini kwa moyo wa huruma. Sebastian hakuwepo hata nilikoshoot, Sebastian hakuwepo hata nilikoedit. Sebastian alifika nyumbani kwangu, nataka ni export video. Yaani ni kama Mungu kamwambia nenda huu muda. Ile nafika, ile yeye anafika, mimi ndo nataka ni export bro. Akaniambia brother, naomba nisaidie mwanangu. Sio tunatafuta nafasi.
Yeah.
Hii nyimbo ni kubwa brother, naiona mbali. Ni kila mimi logo yangu. Sikuongea mara mbili, sikumwambia nilipe, sikumwambia chochote, nimwambia tu brother, naomba hiyo nani, hiyo logo yako.
Yeah.
Tena nilichofanya kwa moyo wa upendo kabisa nikaweka mbele. Anaomba sasa hata Sebastian sasa nikampigia simu, anajua Tolo bwana alinisaidiaga mwanangu. Na hichi kitu sikuwa kukiongeaga mbele za watu. Na sikuwa nategemea kukiongea kwa sababu gani? Mimi ni mtu ambaye siamini kwenye kumnyima mtu riziki.
Yeah.
Na siwezi kumpangia mtu riziki, na kataa mimi. Eti leo wewe wa TV tena mimi nifungue TV yangu, eti mimi ndio na beef ili wewe usipate sijui na nini. Sijui nikienda usiku shoot nisikuite mwanangu, mimi siwezi kufanya hivyo. Tunagawiwa riziki ni Mwenyezi Mungu ndo anatugawia. Tolo ifanya hivi. Mimi si niko naenda kushoot na kina Ivete. Kwani Ivete akumuona Spy au Brother Shanta akumuona Spy, akumuona sijui Pelva mpaka bro, kuna vitu vingine ambavyo sipendaji mimi naumiaga tu muone na acha tu yapite. Kila mmoja anajua. Na ndio maana nimesemaga mimi watu wengi wanachukulia mimi sio star na nini, lakini sawa. Nimejitengenezea mazingira ya kutokuwa star kwa sababu watu wanipenda na waniheshimu. Kuna sometimes ukiwa star unatamani uvimbe, uringe. Kuna mialiko mingine ukiitiwa usiende na nini, unaangalia kwanza pale kuna watu gani watakuja. Sasa hayo sio maisha. Kwa hiyo mimi nimejitengenezea maisha yangu, naishi na wanangu, naishi na mashabiki zangu, naishi na ndugu zangu, wanaonipenda ni hao hao, wananichukia ni hao hao. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu, kila siku naendelea kubadilika, nafanya mambo makubwa na nina idea kubwa sana ambazo sasa hivi nimezifikiria, nimezicreate.
Nafikiri ni Mwenyezi Mungu ndo kanionyesha, sio mimi eti kwamba ndo akili zangu, si no, Mwenyezi Mungu tukanifunulia kwamba bana anaenda hivi.
Yeah.
Ni hivyo ndio.
Yeah, tukiachana na Mkorofi kuna director mwingine ambaye una shida naye?
Hapana. Sijai kuwa na shida na director yoyote kwa sababu mimi nilikuwa Dar es Salaam, nilikutana na kina director Msafa, akina Kilubi, akina Folex, nilikuwa nao. Naona wanavyoishi mimi, niliwaona Musafa na nini wanakaa kitu kimoja. Majaga na sio wanakaa kitu kimoja na kina Mujaga. Kwa hiyo kuna wanakuwa na ile kusema kwamba sanaa haitaki hivi. Kwanza wanashauriana. Bwana, tuangalie Nigeria imefika wapi na sisi tuko wapi. Kwa hiyo na sisi hapa kwetu nyumbani tunatakiwa tuangalie Tanzania imeenda wapi na sisi tunatakiwa tuende wapi. Ni kitu gani ambacho tunatakiwa tubadilike. Hatuwezi kutoka hapa kupiga shoti eti tunabadilika moja kwa moja tunakuwa naye ni uongo, hatutafika. Hatuwezi kufika blaza, kwamba si uko hapa eti unataka uvuke uwe Nigeria. Haiwezekani, hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika. Tutajikuta tunaenda shoti ni ile ile moja. Kikubwa ni nini? Unaangalia aliokuwa mbele yako anafanya nini. Ukiangalia aliokuwa mbele yako anafanya nini na unaweza kufanya chochote.
Yeah.
Mimi naamini kwa hilo ndugu yangu. Asante sana rafiki yangu.
Yeah. Alipofika hapa Nyagomeni unaweza kumuongeleaje kwanza?
Akifika hapa sijakuelewa ndugu yangu.
Alipofika hapa. Alipofika hapa Nyagomeni unaweza kumuongeleaje?
Alipofika hapa Nyagomeni naweza nikamwongeleaje?
Yeah. Pale alipofikia unaweza kumuongeleaje?
Okay, sawa. Ni kwamba amepiga hatua kubwa. Mimi namfuatilia kila siku.
Yeah.
Amepiga hatua kubwa, lakini pia watu wanamfuatilia naona ni wakubwa. Watu wanatamani kumhoji na nini. Kwa naweza nikasema kwamba alikofikia sio padogo, sio padogo. Najua mimi ndo mtu wa kwanza nilioanza kumfanyia Nyagomani video yake. Nilifanya video mbili kabla hajashutiwa na mtu yeyote. Bro, nilifanya kazi hiyo na moyo mmoja na akatoboa huyu. Yaani Nyagomani ndo msanii pekee aliotoboa kwa wimbo mmoja kupita mbele ya kamera ninayemjua mimi. Kwa sababu naamini Founder alishawahi kushuti na pia production yangu mimi niliwahi kumshuti Founder kabla haja Founder. Nilikuwa sijui kipindi kile niliagizaga watu tu wakashuti na nilivyotengeneza video alitengeneza watu wengine. Mimi tu nilikuwa naenda kusaini kwamba video ifanyike na ruhusu video ifanyike tu basi. Na sikuionaga hiyo video walivyokuja kuchukua video yao sikuwepo, maana nilikuwa nimesafiri. Katuma watu wakatengeneza, wakalipia hiyo video na wakachukua video. Mfano sikuonaga hata hiyo video.
Yeah.
Lakini naamini video iko YouTube. Walima kina Wizgenge wale. Lakini pia Nyagomani niliwekaga nguvu sana kwake. Na alinikubalia nifanye kila ninachoweza ambacho mimi naweza nikakiweza kwenye video yake. Mara ya kwanza kabisa ndio Grand Music inaanza. Ile Nyagomani ambayo unaonaga ni Nyagomani ambayo inakuwa na virufi vina kama vinapanda vinashuka. Ukiangalia anavyoandikaga yeye A kubwa sijui N ndogo G kubwa hivyo na hivyo. Sasa mimi ndo nilikuwa na mdesigner hivi, akaniambia nataka iwe hivi na hivi, nikamwambia siku zote unaenda hivi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba siwezi kuwa nabishana au kujisikia vibaya kwa sababu mwingine anazungumza. Kila mmoja atazungumza kila anachojisikia kwa sababu ameamua kuzungumza.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee tu, kikubwa tu na upendo. Lakini pia hii ni vita ya kazi, sioni kama ni mbaya. Na hata kama tunzo itakuja wakimpa yeye, mimi nita appreciate, nasema okay basi ndugu yangu chukua tu tunzo. Maisha mengine endelee, tufanye kazi.
Yeah.
Tukikutana kwenye kazi nyingine kesho kesho kutwa tusipigane kwa sababu ya kazi moja. Tufanye vitu vingi, kesho tutakutana kazi nyingine. Wasanii wako vibration yenyewe inakuja. Mimi naamini ipo siku tena tutakutana. Kwenye hao vibration wake. Kuna sijui brother Diki yuko kule, kesho kesho kutwa Diki atasema nataka mshirikiane nyinyi wote. Tutashirikiana tena pia. Kwa hiyo kuna namna gani ambayo tunaweza tukaipeleka sanaa yetu tukiwa kitu kimoja, lakini kwa vita vita nini hatuwezi kwenda sehemu.
Yeah. Nikianukuu maneno yako hapo umesema kuwa wewe uliwahi kufanya na Nyagomeni kabla hajakuwa Nyagomeni kabisa, uliwahi kufanya naye video mbili. Hasa ilikuwaje mpaka akatoka kwako na akaanza kufanya kazi na Spy?
Ilikuwa bro, nikapandisha budget. Unajua mtu ukiwa lazima unafanya kazi unachoka na nini, lazima budget ipande.
Kipindi kile alikuwa ana hela.
Hapana, alikuwa na management, pia kwa analipa na nini. Kwa hiyo nikakua, natamani kukua sana. Nilivyokuwa nikafanya exchange kwenye vifaa na nini, basi ilibidi mkono upande na bei ipande.
Yeah, sawa.
Baada ya kupandisha bei, walikuja wakafanya kazi ya kwanza, wakagombana na management. Spy akaja. Sasa hapo tayari mimi nimekuwa tolo kabisa, yani sasa hivi najua kila mmoja anajua mimi ni nani. Sawa. Spy akaja akawaomba. Mimi naamini Spy ndo aliwaomba. Haya brother, sio nini, wakaanza kufanya mambo yao, akashushia bei, wakaanza kufanya na nini, wakamleta jamaa akakua mpaka sasa hivi. Mimi tukienda kwenye vikao, kuna maneno mawili ambayo mimi nakuwa nayasikiaga kwenye wasanii.
Unasikia mtu anasema ah, Spy akubantu bwana. Akubantu manga. Kwa sababu gani? Yeye anawashushia bei sana. Wanakuwa na ule urahisi wa kufanya kitu. Ukiona mtu anakusifia sifia, ah, wale tolo kwa watu wengine, tu wale tu wale. Anaamini kabisa wewe hata ukienda na shilingi ngapi atachukua hela atakufanyia kazi.
Yeah.
Sasa mimi pia ukija kwangu na hela ndogo, naangalia umekujaje, naweza nikakusaidiaje. Lakini mimi pia najiangalia mwenyewe, nafanya kazi yako nachoka bro. Napambana na kuna janda, kuna mda zangu mmoja ndo janda la nipigia simu jana usiku, ilikuwa ni saa 7 usiku. Nilikuwa FA. Kwa hiyo kuna natumia nguvu nyingi kwenye kufanya kazi. Mimi pia nina mke, natamani kulala na mtoto wangu na mke wangu. Nilale mapema, lakini nalala hadi saa 9, saa 9 kama leo nimelala saa 9. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba siwezi kuwa na ile kusema kama si msanii anakuja anafika mbele yangu, ah, Spy kwa bantu wange ni manga. No bro, mimi siko hivyo, mimi nafanya kazi.
Cheko za kijinga hutaki.
No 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 no. Bro, mimi nafanya kazi na kuhangaikia, mimi mwenyewe ni kudesign location, mimi mwenyewe ni kutafutia wanawake, niweke mafuta yangu kwenye pikipiki yangu mimi. Sawa? Niende na kuzungukia utashutia wapi, niende kununulia vitu. Hapana bro, lazima mambo yaende sawa. Kama utaweza, mimi naambia sasa ni kama unaweza kufanya kazi na mimi karibu, lakini kama na mimi bwana mimi sitaweza.
Yeah.
Acha, lakini mimi Vibration yenyewe natamani kufanya kazi na mimi. Lakini kuna vitu wanashindwa, sio bei, lakini kuna vitu wanashindwa, lakini naamini ipo siku watakuja.
Unaamini ipo siku atakuja.
Watakuja tu na wakija wanatoboa.
Nimekubali sana.
Hapo wale wadogo bado hawajajipata. Mimi wakija wanaenda. Mimi napiga shuti la maana kweli.
Yaani kula hawezi akaenda.
Wanaweza wakaenda, lakini mimi naamini siku watakuja kwangu wanajipata, kwamba wanakuja wanajipata mwanangu. Ndio hivyo ndugu yangu, asante sana mwanangu.
Yeah. Kwa kumalizia malizia, ningependa kwa mwaka 2025 unavyoona wewe unitajie wasanii wako watano pendwa ambao unaona wanafanya vizuri.
Diki, Mteule, saa Nyagomani, Vibration, Rocky, wote wasanii wote wanafanya kazi vizuri wote, mimi napenda wote, yani wote wote mpaka wa gospel wote wanafanya vizuri, no.
Namba 1. Basi ongeza.
Siwezi kusema ni mbague wengine, no. Kina Wizgenge wanafanya kazi, Bekanize, watu wote wote ambao mimi nafanya nao kazi wanafanya vizuri, nawapenda wote. Kina Ivete, kina nani, Jean Dale pia wote wanafanya. Napenda sanaa yangu nzima kwa ujumla kiufupi. Sio masuala kusema kwamba sio niweze kubagua tano nini. Kila anayefanya kazi na mimi huyu anajitambua na anaelewa ni kitu gani anakuja kukifanya.
Na namshika. Nimependa sana kwa muda wako.
Asante sana brother.
Bwana, kama ulivyoona hapo nilikuwa na Tolo Pro. Nimeongea naye mambo mengi, katusanua, katuambia kuhusiana na yale mambo ambayo Spy Mkorofi alituambia, katuambia kwamba ni uongo, yeye kahusika pakubwa na vitu vingi ambavyo vimepatikana mule ni vyake, katusanua. Pia katoa neno kuhusiana na Nyagomeni, kasema kuwa Nyagomeni ni mkubwa na sasa hivi anafanya vizuri sana. Ya akaongea tu vitu vingi na pia kaniambia kuwa wasanii wote ambao wanafanya kazi hapa kwetu wanafanya vizuri. Baki nasi unazipata zote zilizo na ukweli tena kwa muda sahihi. Mimi ni Blue Boy KSB, niko kwenye mic hapa. Nyuma ya kamera niko na mwanangu sana Zeus.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.